Okay. Sasa kwa maana hiyo na sisi wote matendo yetu, maisha yetu, vitu vyetu na venyewe basi vimeandikwa, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo kama mtu akiwa mwizi, akiwa mzinzi, akiwa mzuri, yote hayo ni maandiko.
Ndiyo. Ndiyo. Ni maandiko, ndio.
So swali la kizushi.
Kwa nini tunaingizwa motoni?
Kwa nini tunaingizwa motoni na kwa nini wengine wazuri, wengine wabaya?
Ndiyo. Alipomteremsha baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu alimwambia wa imma yatiyannakum minni huda, ama utakufikieni kutoka kwangu mwongozo, yani vitabu. Faman ittabaa hudaya, yule atakayefuata mwongozo wangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika. Hawatohuzunika kwa kuiacha dunia wala hawatokuwa na hofu kwa kwenda akhera. Ila atakayekanusha mafundisho yangu, huyo ndo kajiingiza mwenyewe katika hasara. Ni kama wewe tu ukanikaribisha mimi nyumbani kwako, halafu ukaniwekea bafuni maji ya namna mbili, maji ya moto na maji ya baridi. Sasa wakati wa baridi nimekuja kwako, halafu naoga maji ya baridi. Hivi nikipatwa na vichome nitakulaumu wewe mwenyeji wangu? Ndo maana akatupa akili. Hakuna kitu bora kama akili. Si unaona wanyama wale ni viumbe wenzetu kama sisi, lakini wale wana utaratibu wao maalum. Yaani mnyama yeye anaweza kumuona mwanamke mrembo kama hivyo wewe, basi hata kama wewe ndo mama yake mzazi, anajua mbona mke wangu na huyu wanafanana maumbile, kwa sababu hawana akili. Lakini binadamu kwa sababu ana akili timamu, Mwenyezi Mungu kampa akili, hicho ni kitu kikubwa. Ndio maana hata hii Qur'an imekuja liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kufikiri. Huwezi kufikiri kama huna akili. Anaweza kuja mtu akakwambia naomba kalamu yako, nipe kalamu yako. Kama unayo akili utamuuliza kwa nini nikupe? Lakini kama huna akili utatoa tu utampa. Kwa hiyo tofauti iliyopo kubwa kati yetu sisi na wanyama ni akili.
Na ndo maana tunapopewa hiyo, wewe mwenyewe ndo unachagua kuwa mzuri, mbaya, kwa sababu kila kitu kiko katika Mungu.
Naam, kila kitu kaweka wazi Mwenyezi Mungu. Inna khalaqna al-insana min nutfatin, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kwa tone la mbegu ya uzazi. Amshaj, tone lenyewe limechanganyika na mbegu za kike. Nabtalihi, huu ni mtihani tunampa. Fajaalnahu samian basira, tukamfanya anasikia anaona. Inna hadainahu sabil, hatukumwacha hivi hivi, tukamuongoza njia. Imma shakiran wa imma kafura, akitaka atashukuru, akitaka atamkanusha Mola wake. Yani kila kitu Mwenyezi Mungu kaweka wazi. Kwa hiyo sasa kazi ni kwetu tu.
Okay.
Naam.
Tunamalizia malizia. Kwenye Quran mwanamme ndo amewekwa mbele.
Ndio.
Mwanamme ndo kiongozi wa kwenye familia. Hata wazazi wetu wasipokuwepo, kaka zetu ndo ambao wanakuwa wanatuongoza.
Ndio.
Swali la kisiasa kidogo, Sheikh Kipozeo.
Hamna shida.
Kwa bahati nzuri, mimi nasema kwa bahati nzuri kwa sababu mimi ni mwanamke.
Ndio.
Nchi yetu imepata rais mwanamke.
Ndio.
Na wakati Mama Samia anapewa nchi, kulikuwa kama kuna ukakasi kwa baadhi ya watu kwamba tutaongozwaje na mwanamke kwa sababu ya hiyo.
Ndio.
Sheikh, unadhani kulikuwa kuna haja ya watu kuhoji?
Kuhoji kunafaa kwa sababu hawakuzoea wao toka wanapata uhuru. Kila akiapishwa anakuwa mwanaume. Na uongozi hasa asili yake mwanaume. Ndio maana mitume wote wa Mwenyezi Mungu hakuna mtume mwanamke.
Isipokuwa mawalii wapo wa kike, yani vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kama Maryam binti Amrani, mama yake Nabii Isa.
Mm. Mm.
Alikuwa walii mkubwa wa Mwenyezi Mungu, na alikuwa ananyanyua mikono, vyakula vinatoka mbinguni analetewa. Sayyiduna Jibril analeta, kiongozi mkubwa wa malaika. Kwa hiyo kutokuwa si kwamba wanawake hawawezi kuwa na elimu, hasha wakalla. Wanawake wanaweza kuwa na elimu kuliko wanaume, na inapobidi mwanamke anakuwa kiongozi
Mm.
kabisa. Inapobidi anakuwa kiongozi na hakuna mushkili wowote. Labda tu kwa mukhtasari,
Ndio. Ili nichombeze ili nitake nikuite tena.
ndio kwa mukhtasari tu, kulikuwa wakati wa Nabiiullah Suleiman kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Malkia Balqis.
Radhiallahu.
Huyu Malkia Balqis alikuwa anaishi Yemen.
Mm.
Kule Yemen kulikuwa na mji unaitwa Sabain au Saba. Pale yeye kwa sababu ndo malkia anatawala ile nchi, alikuwa anawakonvinsi watu wote kuliabudia jua hili.
Mm.
Wanaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudia jua. Sasa Mtume Suleiman aliwatumia barua wale ya kuwataka waache mara moja kuliabudia jua, wamwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Basi tunaenda kwa mukhtasari, kwa haraka haraka.
Mm.
Barua ilipomfikia Malkia Balqis, tena angalia, Nabiullahi Suleimani alikuwa anatawala watu, wadudu, ndege na wanyama na majini. Yeye alikuwa mfalme mkubwa sana.
Mm.
Mungu alimkirimu kabisa. Ndege huyu huyu katika hawa ndege hawaona ruka, ndo alichukua ile barua alipeleka kwa yule malkia akaidondosha. Basi alipoiokota ile barua yule malkia akaisoma ile barua, imeandikwa hivi: innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Imeishia hapo kwamba innahu min Suleiman, hakika ya hii barua inatoka kwa Suleiman. Wa innahu, na hakika yeye Suleimani sio yeye, bali ni bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma mwenye kuhurumia. Alla ta'lu alayya, ujumbe unasema hivi, msinifanyie jeuri. Watuni muslimin, mnijia hali ya kuwa mshasalim amri, mshaifuata haki. Ndio ujumbe uliishia hapo.
Mm.
Angalia Malkia Balqis aliwaita wakuu wa baraza yake. Yeye ni mfalme, ana maamuzi, lakini aliitisha mkutano akawaambia, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, enyi wakuu wa baraza yangu, kwa hakika mimi nimeletewa barua takatifu leo. Akaisoma kama ilivyoandikwa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Hii barua inatutaka tuingie katika Uislamu, tusalim amri mara moja kwa Mungu wa haki. Akawaambia, ya ayyuhal malau aftuni fi amri, hebu nisaidieni hoja juu ya jambo langu hili. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi siwezi kukata shauri tu ya jambo lolote mpaka nyinyi muwepo na nyinyi mnipe ushauri. Sasa sikiliza kauli za wanaume, wanasema nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin, sisi ni watu wenye nguvu na ni watu wenye vita vikali. Basi mama, tumekuachia wewe, fikiria tu, ukituamrisha mapambano sasa hivi tunaenda kupambana. Sikiliza maneno ya Balqis. Malkia Balqis ni mwanamke, lakini anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika ya vita vikiingia katika mji vinaharibu mji. Wajalu a'izzata ahliha adhilla, na wale watu wenye heshima zao wanadhalilika.
Vita ikiingia katika mji haichagui huyu mheshimiwa huyu nani, watu wanavurugika kabisa. Kwa hiyo vita sio nzuri. Hebu tuangalie jambo jingine. Kwa hiyo msing'ang'anie tu vita kwa sababu nyinyi mko washauri wa rais sijui nini. Hapana. Kwa hiyo unaonaje wewe hapo, mwanamke huyu si alikuwa bora kuliko wanaume?
Naam, kwa maamuzi yake.
Ndio hivyo. Kuna mambo mengi hapa.
Nitakutafuta siku nyingine Sheikh Kipozeo.
Hakuna shida.
Nataka tumalizie sasa, maana nishaambiwa tumebakisha kama dakika 4-5.
Hakuna shida.
Kwa jinsi maisha yanavyokwenda siku hizi,
Ndio.
mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya sisi kama binadamu, kuna msemo huko mtaani kwamba kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea kwamba huu ndo mwisho wa dunia sasa, maana tushaona yote, magonjwa, watu, manabii.
Ndio. Ndio.
Kwa hekima yako na elimu yako ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki nayo Sheikh, unadhani kuna ukweli kwenye hilo swala?
Ukweli upo kiasi fulani, asilimia kadhaa. Sisi ni watu wa mwisho wa dunia kweli, kwa sababu hata hao watu waliokuja hiyo zamani, wakati wa Mtume Suleimani, mtu mmoja urefu wake kama ghorofa. Sisimizi tu ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sasa hilo jitu likoje? Na anamuona kama tunavyowaona sisi hawa kwetu. Ina maana sisi ni vijitu vidogo vidogo sana vya mwisho wa dunia. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini hatujui siku gani Mwenyezi Mungu atamaliza dunia, lakini sisi tutakufa na watu wengine watakufa, yani tuliowazaa, na watu wengine watakufa waliowazaa tuliowazaa sisi, na kiama bado, kwa sababu kuna mambo mengi hayajatokea makubwa makubwa.
Sheikh Kipozeo, mimi ni shabiki yako na naamini na wenzangu wengi humu ndani, na ndio maana tulikutafuta tukasema tuje tukae na wewe ili utupe elimu ambayo kwa kiasi kikubwa leo umetupatia.
Ndio.
Nataka tumalizie, uniambie mtu anatakiwa awe na ufahamu wa kiasi gani ili aweze kuhifadhi yote kama ambayo wewe umeyahifadhi na zaidi, kwa sababu nikikuuliza kitu unanitolea na aya na hadithi na mifano, yani vitu vyote vimejipanga.
Ndio.
Tunatakiwa tuwe na akili kiasi gani ili tuweze kuwa hivyo kama ambavyo uko wewe?
Hivi ni Mwenyezi Mungu tu, yani kila mwanadamu Mwenyezi Mungu kamuumba yuko hivyo. Isipokuwa kuna wale walimu wetu walikuwa wanatufundisha mazoezi zamani, mazoezi ya viungo. Basi walituambia kila binadamu ana nguvu, hata ukimwona anatembea kama wale jamaa wale, kila binadamu ana nguvu, lakini ile nguvu inakuwa imejificha. Kwa hiyo ukitaka kuifufua na kuidhihirisha, fanya mazoezi. Kwa hiyo kila mwanadamu yuko vizuri tu, maana Mungu kaipamba akili, akaipa uwezo mkubwa. Binadamu anaweza kuhifadhi vitabu hata 1000, lakini kuna vitu viwili, kupenda na kutaka. Akiwa anataka na anapenda, atajua tu atakuwa kama hivi au kuliko hivi. Ni kupenda tu kitu.
Okay.
Basi Mwenyezi Mungu lazima atakupa taufiki, yani atakuwezesha. Jambo lolote tu ukilipenda kweli utafanikiwa.
Unapenda mpira?
Zamani nilikuwa napenda.
Yanga?
Hapana, mi Simba.
Okay.
Bongo Flava?
Sometime nasikiliza, lakini mimi mara nyingi sana kutokana na napenda sana dini yangu, basi huwa napenda kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu tu, Qur'ani, kaswida hizi za kumsifu Mtume na nini, basi
Okay. Okay. Sheikh, mimi nashukuru sana. Asante sana kwa kuja. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima tutakutana tena.
Inshallah.
Wewe ni mfano bora sana kwa sababu unafanya vitu viwe laini, na kwa kizazi chetu hiki kinapenda vitu vilaini.
Ni kweli,
Kama yale ambayo ulikuwa umetuambia, usimtishe mtu, mwelekeze, na ikiwa atapenda watasikia, basi atafuata yale ambayo anatakiwa.
ni kweli, ni kweli,
Sisi ni kama watoto ambao tunatakiwa tushikwe mkono ili tuelekezwe jinsi ambavyo unaweza kuvuka barabara.
sahihi.
Sheikh, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amin.
Asante sana.
Asante sana.
Yangu matumaini yetu sisi wote ambao tulikubaliana kwamba Sheikh leo aje akae kwenye meza yetu ili atupe kile ambacho tunatakiwa kukipata, natumai utakuwa umepata. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani tunakumshukuru sana Sheikh Kipozeo, zaidi wewe kwa kutuangalia na kutusikiliza. Unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia @YahStoneTown. Tuko Twitter, Instagram na Facebook, na podcast yetu inapatikana karibu katika kila platform. Asante sana, jazakallahu khair.